Kuja tukuulize maswali kidogo hapa.
Si picha tunapiga. Ni tunaenda.
Maswali tu kidogo. Habari yako? Uko salama? Unafikiria kukuwa na wanaume ama kukuwa na wanaume wengi ama wanawake wengi nafanya gharama ya maisha kuwa ngumu Kenya?
Kuwa na wanawake wengi.
Kuna wanaume wako na more than one wife, wanahanya nini? Inafanya gharama ya maisha kuwa ngumu Kenya?
Mimi sasa si perceive in that manner because according to the Bible, a man should have one wife.
But is it working? Is it working? Is it working kukuwa na mwanamke mmoja?
I don't know. I don't know because I'm not a man.
Oh, you married lakini?
I'm married.
Are you happily married?
Maybe, Yes.
Sasa kodi kiwewe, kwa nini gharama ya maisha kidogo Kenya watu wanasema ni ngumu? Wewe unaiona ngumu ama
Hizo tax tu. Unajua wakitax sana bidhaa zinakuwa expensive. Sasa gharama inakuwa juu.
Sasa wewe ungekuwa kiongozi, ungefanya nini gharama ya maisha Kenya kuwa rahisi kidogo? Sema wewe ni kiongozi leo.
Maybe nianzishe factory moja mbili, ni employ watu. Sasa unajua ukipata income.
Kenya tunakosa factory gani? Kenya tunakosa factory gani?
Mingi tu. Unaweza anza textile.
Kwa mfano tunaweza kuwa hii video isaidie Ruto aka no, nasema hivi inaweza kumsaidia kidogo apate idea ya factory.
Hapana, sasa unajua unaweza weka kama textile industry, unaweza iweka uemploy watu. Unajua sasa ukiemploy watu, at least ukiwa na income hata kama wanakutax si mbaya. Like unaona unemployment kuwa the main cause ya maisha kuwa ngumu. Unaona ukikosa kazi, kuna vile utanunua anything, kuna vile utalipa anything, utakuwa huko tu na kushinda kusema hey, gharama ya maisha, gharama ya maisha, gharama. Hata Yesu anasema usipofanya kazi usikule.
Sasa ni vipi unaona pia ni vizuri watu wajizuie kuzaa? Kwa sababu unaona kidogo watoto wakiwa wengi gharama itakuwa maisha, yani gharama ya maisha itakuwa ngumu kwa mzazi. Unaonaje hilo jambo?
Jambo la kuzaa? Jambo la kuzaa nalo si mbaya, lakini sasa unajua hiyo direction inanilemea kidogo. Sitaki kuongea kitu.
Wacha huyu atupe maoni. Vipi unaonaje? Wewe unaonaje?
Si Biblia ilisema watu wazee wazae wajaze
Lakini sasa lakini wamezaa, wakishazaa wanasema Ruto mbaya. Sasa
unazaa kama umejipanga, unajipanga kwanza Unajipanga ndio uzae.
Si watu wajipange. Unafaa kuolewa ukiwa miaka ngapi?
Miaka. Ngapi?
Unafaa ukiwa na miaka ngapi?
28.
28. 28.
28.
28, eh? Msichana ama mwanaume?
Msichana.
Msichana?
Unajijenga kwanza ndio uende ujenge familia yako. Unajijenga kwanza.
Unafaa kujijenga kivipi?
Unajijenga, unatafuta pesa yako. Vitu za kukusaidia kwa maisha. Ndio uende usaidie familia ya watu wengine. Ndio uende uanze familia yako sasa. Ujisaidie sasa.
Okay. Na mwanaume akuwe na miaka ngapi akikuoa?
Sijui.
Akwe miaka ngapi?
32.
32.
Akuwa amekomaa kabisa, anajua kulinda familia.
Okay. Oh, siku hizi ukomavu wa mwanamke ni miaka ngapi?
Wa mwanamke pa mwanaume?
Mwanaume.
Mwanaume hapo 32 30.
Na nafaa kuwa amekomaa.
Yeah,
Mwanaume amekomaa anakaaje?
Si unajua anajua majukumu ya nyumba, ya kulinda bibi pamoja na watoto wake.
Bibi analindwa aje?
Kimavazi, chakula, mavazi, chakula mostly. Wanawake mostly si tuna value mavazi na chakula na afya.
Okay, kwa wasichana wote wako single na wanaume wako single, uko na ujumbe gani kwao? Tukimaliza.
Kwa wasichana wenye wako single na wanaume wenye wako single, mimi ningependa ku advise hivi before waoleke ama waoe, wakuwe wame at least wako na kabiashara yenye at least mwanaume akikosa ama mwanamke akikosa, at least unaweza mpush kiasi ukaingia kwa mfuko yako na mkaboost maisha mkaendelea.
Asante. Mimi naitwa Mr. Fox. Ukifika YouTube search Fox South Africa. Sawa, see you. Mko.
Kama amekataa.
Nasema aje hao ni wale wamekataa kujenga taifa letu la Kenya. Unaona vile wamekataa kila mtu Sawa, lakini pole. Vipi, tuulize swali, habari zenu? Mbona gharama ya maisha Kenya imekuwa ngumu, mami?
Maisha imebadilika.
Kivipi?
Cost ya maisha imekuwa juu.
Ndio nakuuliza, wewe unafikiria ni kwa nini? Hauna Hana jibu, anasema hata yeye haelewi.
Haieleweki.
Nyinyi mnajua sababu? Yes, vipi mama, mbona gharama ya maisha Kenya inakuwa ngumu?
Ha?
Gharama ya maisha.
Gharama ya maisha.
Eh. Anasema hata yeye yani ni kitu ambacho ni haieleweki. Kwa